Kimasai. Na hili swala ni mtambuka. Kama alivyosema Mheshimiwa Katibu, tumeanzisha tamasha ambalo linaitwa Maasai Cultural Tourism Festival, tamasha la Maasai. Lakini hilo tamasha lengo lake kubwa ni kuwasaidia wananchi waondokane na umaskini, ujinga na maradhi. Sasa ili uweze kuwasaidia watu lazima uzungumze na wale ambao wanakaa nao. Tumeshajaribu mambo mengi na mnajua, hasa kwenye masuala ya miradi ya unenepeshaji. Katibu atatoa baadaye maelezo. Kuna vikwazo lakini tumefanikiwa, atatoa maelezo mbele ya safari. Sasa kwenye swala la elimu, mwaka jana ameshatoa maelezo kwamba kulikuwa na wageni waliokuja 600, hawakuwa 30, ni 670.
Na nchi tunasema nchi.
Nchi 63. Nchi 63 duniani. Kwa hiyo walipokuja, mwenyekiti na viongozi wengine tukafanya maandalizi, tukawaeleza shida zetu na wakapokea. Sasa naomba nisome tu hii taarifa kwa ufupi, alafu tutawataja wale watoto, na kila mwaka tutakuwa tunatembea wilaya moja hadi nyingine mpaka tuhakikishe kwamba watoto wa watu ambao hawana uwezo wanapata fursa ya kusoma, lakini hasa watoto wa kike. Ufadhili wa watoto wa kike wa jamii ya Kimasai. Maa Media na Baraza Kuu la Uongozi wa Kimasai Oreteti Loangaik Maria wanapenda kutoa taarifa kuwa watoto wanne wa jamii ya Kimasai wamepata ufadhili wa kwenda kusoma Bunda Esperanto Secondary School iliyopo mkoa wa Mara. Ufadhili huu ni matokeo ya Maasai Cultural Tourism Festival iliyofanyika Lengijave tarehe 26 mwezi wa 8 2024 kwa kuwaleta wageni kutoka nchi 64 duniani zinazozungumza lugha ya Kiesperanto waliokuja kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa jamii ya Kiesperanto mwaka 2004. Maasai Tourism Festival huandaliwa na Maa Media kwa kushirikiana na Maria kwa lengo la kutangaza utalii wa kitamaduni na kutafuta fursa mbalimbali za kiuchumi, kielimu, ajira kwa maslahi mapana ya jamii ya Kimasai na Watanzania wote kwa kutumia mlango wa utalii wa utamaduni.
Katika maisha tunapokaa na watu tofauti tofauti, kuna vitu vingi ambayo tunajifunza.
Sauti kidogo.
Ile biashara ya kizamani unasema ngoja mtoto akae tu amsaidie mama kuosha vyombo au kupika au kwenda kuchunga.
Au kuolewa.
Hiyo kitu tumeshaacha kabisa, kwa sababu tumeona kwanza tumeachwa nyuma, wakati kumbe kuna kitu ambacho kinawezekana kabisa mtoto akasoma na akafaulu vizuri. Kuna watoto hivi ambaye wamefaulu, tunajua wamekuwa viongozi bora kwenye nchi yetu, tena ni watoto wa Kimasai, lakini ni kwa sababu wazazi wao walisubutu kuwapa ridhaa ya kwenda kusoma. Ingekuwa kama hawajasubutu, leo hii wangebaki tu na manyumbani bila chochote. Kwa hiyo kwa kweli tumebadilika kwa namna hiyo.
Unapenda kuwashauri nini hawa watoto? Kule wanakoenda kuna watu wana akili mbalimbali, watu wana tamaduni zao, wana tabia zao, nyingine ni mbaya. Imetajwa pale kuna masuala ya ushoga, usagaji na kadhalika. Wamasai mna maadili yenu. Ushauri wako nini kwa hawa watoto kudumu katika misingi ya kimaadili?
Kwanza kwa Mungu alipowachagua katika tu ile kufaulu, yaani mimi nataka niseme waendelee na hiyo hiyo mpaka mwisho, kwa sababu sio wao tu ndio wameonekana duniani kwamba ni watoto wazuri wa mzee Elias au mzee nani. Ni watoto ambaye Mungu amekubali, lakini wao nao wakaonyeshe nia ya kusoma, ili wengine ambao wako nyuma yao waje waone siku moja, kumbe yule mtoto ambaye alienda kusoma kule Bunda, naye ndio kweli ndio huyu la amesimama mbele yetu anasubutu kutuongoza katika nchi hii. Ndio hicho mimi nawaambia waende wakaendeleze na kushikilia.
Nashukuru sana.
Ai sii ake nikimariri kewarie o dama wou atua enaang'. Wou atua enaang' oo kuna kera. Eima sii ake neret intae. Entang'amu sii ake ena, entang'amu ena tomonok.
Entang'amu enatii ilayiok, entang'amu enatii ntoyie. Miborie ntai Enkai omomi, enchom ilo orika omelo.
Matiaki naa, matiaki Enkai nategelua kuna kera, tegelu nirubare. Enkai ai tegelua kuna kera amu kumok naayieuni kake kuna itegelua. Tegelu nirubare, toriko ilo osho. Metanapa orbasi obo ewuo. Amu isirkon oirowua kake Enkai mincho ereu olderefai nchoo epuo tereu. Nchoo epuo aisum sidai. Ilaiguanak le papa lele osho, entoisho sintai. Ololorika lai entoisho. Mitapaasha ntai Enkai ilasakutok. Mitapaasha ntai Enkai imoyiaritin. Entorikirma lele osho. Ina kerai nai enchom esuma. Enkai natii shumata naitobira enkop toonkejek enyenak onkaik enye metii oltung'ani. Toriko kuna kera. Tudumu inoshi kitabu kitok naji Bibilia nemeidim entioli nemeidim ormisil. Torikie kuna kera. Nchoo metonie olorika ashu etonie epoito toongarrin. Nchoo mewuo aapuo ina shule nawuasata naa meitau ina kitabu. Nchoo mewuo irmareita lenye epuku. Metoisho loomenye, metoisho noong'otonye. Loopapa entoishoki ilaiguanak, entoiu inkera sidan. Ntoyie entoisho, entoiu ntoyie ontoren, entoiu ilayiok oldonyo lele supuko le Kisongo, entoiu ilorikan le supuko, metaa Samia, metaa nchere lelo lotalakua mang'uta orkirisa, meturubare kuna kera Enkai, Enkai tangamu, tanapa tolodua nemintadoyio, tanapa temarage nemintadoyio, tejepa toonkitikitin naapej apa enkikusiaki nkera enyenak, metooko nkariak ele donyio le Musoma lowuo neret, metooko kuna ne Kisongo naarubare oldonyio le Koimere neret, metooko kuna naundo orbaribara oldonyio Bukenya neret. Enchom naa nkera naaserian, enchom inaisum, metapaasha ntae ilasakutok, mitara irmalaika ina shule nipuopuo, enchom inaaserian, enturubare endiong'om ilo osho.
Elaaki ashe amu tenimikinya endaa ena naa nkerai enchom. Likoko elaaki ashe Mayian.